Hapa kudunia. Na leo ni dimanche, na sie hatuhubiri yake tu dimanche tike, hata lundi, hata mardi, hata mercredi, siku yenye tunapata neema tunahubiri. Amina, amina.
Amina.
Njoo leo tulisema kwamba tutasimama hapa, na njoo maana tena tumekia simama hapa kukuya tangaza kweli ya nani? Ya Yesu Kristo. Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu.
Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu.
Yesu Kristo. Naye ndiye Mungu mweza yote? Yesu Kristo. Nani ndiye anayesamehe? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu mweza yote? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Yesu Kristo. Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Basi tunaenda kualika, tunasema hivi, tunatembea hivi, tunataka tembea hivi. Kamata Biblia kwanza, paske kazi yetu tunapitaka hapa kwa barabara na tuko naambia watu kweli, tunahubiriaka, tunahubiri tu habari, na siku zingine tunafanya débat na watu, na siku zingine tunafanya évangélisation ya nyumba kwa nyumba, na siku zingine tunapita kwenye mahopitali tuko na ombea watu. Na leo sasa msikie, leo tunakuya simama hapa juu ya question réponse. Mtu yoyote mwenye iko na ulizo ya Biblia kuya uliza, tunafanya hapa saa moya na saa moya saa itaisha, tunarudia kunyumba.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kwa sababu nikamatie kitabu kimoya, nikamatie Corinthiens chapitre 15 mbio mbio. Corinthiens chapitre 15 verset 1 à 3.
Eko.
Wakorintho wa kwanza sura 15 na mstari wa kwanza na kuendelea. Usikie kama Biblia inasomeka nini.
Hakika inasomeka hivi: Basi ndugu zangu,
Oui papa, oui papa.
Autorité.
Oui ndugu zangu, basi ndugu zangu, ninawajulisha ninyi ndiyo
basi ndugu zangu, ninawajulisha ninyi habari njema ambayo nilihubiriwa ninyi,
Autorité.
habari njema ambayo nilihubiriwa ninyi,
muliopokea vile vile,
mliopokea vile vile,
katika hii
katika hii tunasimama ndiyo, na kwa hii umeokolewa ndiyo,
munasimama, na kwa hii munaokolewa, kama ikiwa munashika sana maneno ambayo niliwahubiri,
kama ikiwa munashika maneno ile ambayo tuliwahubiri ndiyo,
kama isipokuwa
kama isipokuwa, kila mtu afuate bie,
muliamini bure.
kama isipokuwa muliamini bure, kwa sababu kwanza
Kwa sababu kwanza nilipasha ninyi habari za maneno
nilipasha ninyi habari njema. Yaani maneno yenye Paulo iko nataka sema hapa, anasema nilibaletea habari njema, ninafurahi kwa sababu muko natembea mwa hii habari njema kama vile niliwaambiaka muifate yapi vedire gisi niliwaambiaka, gisi nilibahubiriaka, kama vile njo muko naenda gisi nilibahubiriaka, yaani muko ba Mungu. Amina, amina, amina.
Amina.
Na watu ba mingi mwa hii Butembo yetu na mwa hii Kongo yetu, kuna watu ambao wanajiita ni Wakristo lakini hawatembee mu maneno ya Mungu kama vile wale wazazi wetu wa kwanza walivyohubiri.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Unaweza kuwa uko mchisomo ni mzuri, lakini kama uko mwachile chisomo chikomo vitu vyenye vamitume wa kwanza hawakufanyaka, ninakwambia kweli unapoteza muda yako bure. Ile haiko kanisa ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani tunakuya hapa, tunakuya kuita. Kama mtu atakuwa na ulizo sawa, kama hakutakuwa basi tunaenda pitia kwa maneno mengine. Ndiyo maana tunaita kila mtu yoyote mwenye atakuwa na ulizo, paske tuko na maneno mingi ya kusema, lakini tunasema leo machache tu.
Ndiyo.
Jana ndio tulisema vya mingi na leo lakini tunasema tu, kama tutapata mtu wa kuuliza tunamjibia sawasawa na Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivi msikie, tunaanja maneno yote yenye tutasema hapa ni kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Maneno yote yenye tutasema hapa ni nani?
Ni kweli.
Ni kweli. Yani maneno yenye tutasema hapa yote ni ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Mwenye atatupinga, mwenye hatasikia vyenye tunamwambia ni mulaaniwa.
Ndiyo.
Sile ndio kweli.
Ndiyo.
Mwenye hatupokee, mwenye acha tusema sema mroho yake, Biblia inamuita nani?
Mulaniwa.
Mulaaniwa.
Ndiyo.
Msomee kwanza verse ya kwanza hapa tuanje.
Paske leo tunaenda bien, tunapenda tuwaambie kweli na tunatoka hapa. Korintho 16:22 bio bio. Wakorintho wa kwanza 16 na mstari wake wa 22 inasomeka nini?
Ekorenje
Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa 12 inasomeka nini?
inasomeka hivi: kama mtu
Hii kama
asipopenda Bwana Yesu Kristo
mtu asipopenda Yesu Kristo, ndiyo amefanya nini?
amelaaniwa, amelaaniwa,
Na kama mtu asikie venye tunamwambia hapa ni mtu gani?
ni mulaaniwa, amelaaniwa.
Amefanya nini? Sasa tunaita kila mtu mwenye atasikia hapa.
Ndiyo,
Kama utasikia venye tunakuambia sawa, kama utatuchukia basi Biblia ishakuita akasema uko mlaaniwa.
ndiyo,
Ni hatupendi uko mlaaniwa, tunaamini leo utatusikia.
ndiyo.
Amen, amen.
Amina.
Hey, tunaanza sasa maneno hapa.
Ndiyo,
Paske tunapenda tuwaambie kweli ya nani?
ya Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Kweli kweli tunawaambia, tunakaribisha mtumishi mwenyewe anataka kuambia hapa kweli maneno yote yenye atasema. Kama utakuwa na ulizo kuyauliza, ninampatia tu dakika 5, saa tamaliza tunasoma Biblia. Kamata tu Biblia mikono yako. Tunakuita kama utakuwa na ulizo karibu. Kama utakuwa na ulizo usiende huko nasema kisi tumekudanganya. Hapana.
Ndiyo,
Juti yenye tunasema hapa yote ndio kweli ya mwisho mwa hii dunia.
ndiyo,
Na tunawaambia hivi, mwaibu tembo yetu na mkongo yetu, muko makanisa za mingi, lakini tunawaambia kweli, kuko kanisa moja, ule Mungu wa utatu ni imbwa, ule Mungu wa utatu ni kikororo, ule Mungu wa utatu ni chikere, ule Mungu wa utatu ni nguruwe.
ndiyo, ndiyo, ndiyo
Tunamkanyakia kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Kama ni Mungu wako tunamulaani sai. Ule haiko ndio Mungu wa Biblia, lakini Biblia inajua Mungu mmoja na jina lake ni nani?
Ndiyo, ndiyo, Yesu Kristo.
Pengine unaona mtu iko anasema kuna Mungu Baba, aseme kuna wewe pia tuoneshe kama ule Mungu Baba yupo wapi. Ni Biblia njoo hii. Tunaita kila mtu mwenye iko na ulizo kuya. Usikuwe unadanganya watu kule mchisomo. Unaona washakulu kule mumabisomo ashavala imondire, waseme njoo mabaraza. Wakikuona unapima sasa useme Yesu haiko yeye njoo Mungu Baba. Anakuwa nakuona hivi. Ha ha ha. Ndio maana wale wa kanisa yote iko mabaraza, baraza ya wazee wanavala imondire, wale wanaume ni balozi. Amina, amina.
Ndiyo, amina.
Sie tunasomaka njoo Biblia.
Ndiyo,
Biblia nisomee verse nyingine mjue gisi Yesu njoo Mungu wa kweli. Yesu njoo Mungu wa kweli. Hakuna Mungu mwingine. En dehors de Jésus hakuna Mungu mwingine. Mtu akikwambia sema kuko Mungu mwingine, ule mwenye anakuambia vile ni mlozi. Aseme kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Muulize sasa jina ya Mungu Baba njoo nani? Mwambie kwanza, muulize vile. Na jina ya Mungu Mwana njoo nani? Muulize na jina ya Roho Mtakatifu njoo nani? Atakosa, hana jibu. Hata kuwe évêque, monseigneur, pape, hana jibu. Ndio maana niko napita hapa mbalabala, hakuna mtu mwenye ninaogopa, naita kila mtu wasikuwe na badanganya mu visomo vyenu.
ndiyo,
Amina, amina.
amina.
Ninaita kila mtu hapa mwenye iko na ulizo. Ninakwambia kwamba il y a un seul Dieu.
Ndiyo, Yesu Kristo.
Son nom c'est qui? Jésus-Christ. Esaïe chapitre 9. Esaïe chapitre 9 verset 6. Wasikuwa na kudanganya. Ndio maana wakati umejua gisi Yesu njoo Mungu, Biblia inasema ni sharti ubatiziwe na mshina ya ule Yesu. Amina, amina.
Amina.
Kama huyabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, uko napoteza muda yako bure bure bure.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Uko napoteza muda yako mchisomo. Sasa wewe kazi yako ni kuomba Malkia Nyokonyoko tuombee, Malkia Chitasamba tuombee, Malkia Gabrieli tuombee, Malkia Marmite tuombee. Maana wewe haujui kuomba, jua hauna Yesu, wewe haujui kuomba tu, wewe njoo wanaombe yako.
ndiyo, ndiyo.
Oui, Esaïe 9:6 inasomeka nini? Mjue Mungu wa kweli leo. Oui frère.
Inasomeka hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Oui papa. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, msikie.
tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanamume
na utawala utakuwa juu ya bega lake,
na utawala utakuwa juu ya bega lake, ndiyo.
na jina lake litaitwa Mwenye Ajabu,
Atakuwa mwenye ajabu, ndiyo.
Mwenye Shauri, Mungu mwenye uwezo,
Mwenye shauri, ndiyo. Atakuwa mwenye atazaliwa, atakuwa Mungu mwenye uwezo, Atakuwa baba wa nini?
Baba wa milele, wa milele,
Mwenye atazaliwa atakuwa baba wa nini?
wa milele, wa milele.
Manake Yesu ni baba wa nini? Sasa tunaambiaka wengine watumishi wenu waseme hapana, Yesu alikuwa yeye na ni mwana, hajue na maana ya kusema mwana wa Mungu kama ni nini.
Hajue.
Hajue maana ya kusema mwana wa Mungu.
Ndiyo,
Njoo hii msikie. Maana ya Mungu mulugha ya Kiebrania wanaita Kodesh. Kodesh maana yake ni kusema aliye sawa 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 na Mungu mwenyewe. Yaani ni Mungu ambaye amevala mwili.
ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana ya kusema mwana wa Mungu, yaani Mungu aliye katika nini?
Mungu
Mwili.
mwili,
Nikamatie Eja chapitre 5 verset 20. Ujue Mungu wa kweli leo. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Ndio maana Petro alisimama siku ya Pentekoste akaambia watu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, ndipo mtapata ondoleo la dhambi. Uke mtu apate mazambi kama huyo abatizwa kwa jina la Yesu, unasemaka tu Yesu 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 Yesu, lakini huyo abatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ungali katika nini?
ndiyo. Zambi, ndiyo, ndiyo.
Uko katika dhambi. Ile ndio kweli. Oui frère, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Oui papa. Amen. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Pale wanasema mwana wa Mungu, ndiyo.
naye ametupa sisi akili
Naye mwana ametupatia sisi akili.
ili tumjue yeye aliye wa kweli,
Ametupatia akili ili tujue Mungu aliye wa kweli, ndiyo.
nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli,
Huyu mwana ndio nani?
ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli,
Huyu mwana ndio nani? Huyu mwana ndio nani? Aseme huyu mwana ndiye Mungu wa kweli na nini?
ndiyo, na uzima wa milele,
Biblia inasema ule mwana mwenye alikuya kama Mungu, mwenye Isaya alitabiri aseme atakuwa baba wa milele. Biblia imetuambia ule mwana ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
ndiyo. Amina, wa milele.
Yaani ukikuta mtu anasema aseme Mungu wa kweli ni mwingine, haiko Yesu. Upate jogisi ule ni mpinga nini?
Kristo Shetani, ndiyo.
Ni mpinga Kristo. Amina, amina.
Amina,
Nikamatie Ufunuo Apocalypse chapitre 1 verset 8. Biblia inasema Yesu ndio Mungu mmoja. Yesu ndio Mungu wa kweli. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Wakati umeitika Yesu, Biblia inasema sasa ili Yesu aondoe dhambi zako, ubatizo katika jina lake. Kila kanisa ya kusema kwamba kuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ile kanisa ni ya nani?
ni ya shetani.
Ufunuo, nikamatia Apocalypse. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: mimi ni Alfa
Oui frère. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo.
na Omega, mwanzo na mwisho,
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na nini?
na mwisho.
Yaani mwanzo ni nani na mwisho ni nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Ambo yeye ni mwanzo na mwisho. Yaani Mungu njoo wa kwanza na wa mwisho yeye.
ndiyo, ndiyo.
Si ni Mungu njoo wa milele. Kamata Ezai. Ezai chapitre 44. Ezai 44 verset 6. Kila kanisa kusema kwamba Mungu ni nafsi tatu ni ya nani? Ya shetani. Lakini tunakia waambia kwamba il y a un seul Dieu. Son nom c'est qui?
Yesu Kristo.
Jésus Christ. Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Amina, amina, amina.
Amina.
Ezai chapitre 44 verset 6. Ufunuo imesema kwamba Yesu yeye ndiyo wa kwanza na wa mwisho. Ndiyo, na pale nasomeka nini?
Inasomeka hivi: Bwana mfalme wa Israeli
Oui papa. Bwana mfalme wa Israeli
na mkombozi wake,
na mkombozi wake,
Bwana wa majeshi
yeye ndiye Bwana wa majeshi.
anasema hivi: mimi ni wa kwanza
Anasema hivi, anasema nini? Anasema mimi ni wa kwanza.
na mimi ni wa mwisho
Aseme yeye ndio wa kwanza na wa nini?
na wa mwisho.
Vedire wa kwanza na wa mwisho ndio nani?
Yesu Kristo Bwana, ndiyo.
Ya Bwana ule. Amina, amina.
Amina.
Or Biblia ilisema kitabu cha Ufunuo aseme yeye ni wa kwanza na wa mwisho.
Mwisho
Na kitabu cha Isaya inasemeka kwamba Bwana anasema, mfalme wa Israeli anasema kwamba yeye ndio wa kwanza na wa nini?
na wa mwisho.
Wa mwisho. Amina, amina.
Amina.
Tunakia kuambia kwamba Mungu ni mmoja na ule Mungu jina lake Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndiyo.
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Hakuna.
Ukaitika Yesu unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, Biblia inasema ndipo unapata ondoleo ya nini?
Ya zambi.
Ya dhambi zako.
Ndiyo.
Umeamini Mungu mmoja. Amina, amina, amina.
Amina.
Oh, Watu hawajua uzima wa milele akose.
Ndio.
Uzima wa milele ni nini? Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, apate uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Sasa tunauliza, bwana, uzima wa milele ni nini? Ni watu hawajuake.
Ndio. Habajue.
Kama huyajua uzima wa milele, wewe ukuye tuambie, tunakuambia.
Ndio.
Nikamatie Jean chapitre 17 verset 3. Mjue leo Mungu wa kweli. Tunakia kwambia Mungu wa kweli ni mmoja. Un seul Dieu, son nom c'est Jésus-Christ. Amina, amina.
Amina.
Kanisa yote ya kusema kuko Mungu utatu, le Dieu trinitaire. Hey, ni kanisa ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Oui frère, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: na huu ni uzima wa milele,
Oui papa. Na huu ni uzima wa milele wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo Aseme uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye walimu Si ndio ile kujua ndio uzima wa milele.
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye ulimtuma. Tuma. Ndio.
Yaani mtu mwenye iko na uzima wa milele anapasha jua kama Mungu pekee wa kweli ni nani na kama Yesu Kristo ni nani.
Nani?
Ule ndio mwenye iko na uzima wa nini?
Wa milele.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa tujue ule Mungu pekee wa kweli kama ni nani. Uzima wa milele ni kujua Yesu. Sasa wanadamu watajua ule Mungu namuna gani?
Gani?
Sijui ile.
Ndio.
Nikamatie Yohane 1. Jean chapitre 1, Jean chapitre 1. Yohane 1 verset 18.
Jasha.
Tunapenda tujue Mungu wa kweli kama ni nani, na tunakia kuambia kwamba ule Mungu ni Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye ndiye anaokoa watu, yeye ndiye anaponyeshaka watu, yeye ndiye anaokoaka watu.
Ndio.
Basi kudanganye kusema kwamba kuko Mungu mwingine ama Mungu iko na nafsi tatu. Kanisa yote ya kufundisha vile ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Tunapenda tujue Mungu leo kama ni nani, si ndio ile?
Ndio. Ndio.
Yohane 1:18 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: hakuna mtu aliyeona Mungu
Oui. Hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote, mwana pekee
wakati wowote, mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
aliye katika kifua cha Baba,
huyu ndiye alimfunua.
yeye ndio mwenye alifunulia Mungu. Watu walikuwa na hawajue Mungu na hakuna mwenye alishakaona Mungu.
Ndio.
Mimi mwenye alikia funulia Mungu ni nani?
Ni mwana.
Ni mwana yeye pekee. Amina, amina, amina.
Ndio. Amina.
Ndio maana huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Mungu ambaye alivala mwili, tumuulize kama Mungu ni nani, sio pale?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio pale akose.
Ndio.
Mwana ndio mwenye alifanya nini?
Alitufunulia Baba.
Mungu ndio mwenye mwana ndio mwenye atatufunulia Baba.
Mungu.
Amina, amina.
Amina.
Mkamate Jean chapitre 8. Yohana 8 chapitre 14 verset 8. Jean chapitre 14 verset 8. Tunapenda tujue Mungu wa kweli leo. Na Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Ukiamini Yesu umeamini Mungu. Mungu mmoja, hapana Mungu wa utatu. Un seul Dieu. Son nom c'est qui?
Yesu Kristo.
Jésus Christ. Oui frère.
Hakika inasomeka hivi: Filipo akamwambia,
Oui. Tunapenda tujue Mungu wa kweli, maana Biblia ilisema uzima wa milele ni kujua Mungu wa kweli. Ndio.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, basi inatufaa.
Filipo akasema nini? Bwana, utuoneshe Baba. Yesu ndio mwenye atatuonesha Mungu kama ni nani, sio vile?
Ndio.
Haiko pasere wako ndio atakuonesha kama Mungu ni nani. Filipo akasema, rudia pale. Filipo akasema nini?
Inaandika hivi: Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba.
Oui. Filipo akasema nini? Bwana. Filipo kwanza akamuita nani?
Bwana.
Akaita Yesu nani?
Bwana.
Filipo akaita Yesu nani?
Bwana.
Alimuita Bwana.
Ndio.
Alimuita Bwana.
Ndio.
Maana ya Bwana mfransa kusema Seigneur.
Seigneur.
Or Bwana ni nani? Filipo aliita Yesu ni Bwana.
Bwana.
Tuangalie Bwana kama ni nani. Jeremie 10 10 10 10. 10 10 10 10. Filipo aliita Yesu ni Bwana. Sasa tunapenda tujue na Bwana ni nani? Bwana ndio kusema nini? Amina, amina.
Amina.
Tunakuja kuambia kwa kiasi ndio.
Ndio.
Kuna Mungu mmoja na ule Mungu ndio mwenye sisi tunakia kuhubiri, na jina lake ni Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Amina.
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Hakuna.
Kama Yesu haiko Mungu, maanake kudunia hakuna Mungu.
Ndio. Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tunapenda tujue Bwana. Filipo aliita si Yesu aseme ni Bwana.
Ni Bwana.
Ndio tuulize Bwana ni nani?
Yeremia 10:10 inasomeka hivi: Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Inasomeka nini? Oui. Lakini Bwana ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli.
Or Filipo aliita Yesu aseme ni nani?
Ni Bwana.
Bwana. Wewe malizia verse.
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiyo.
Ndiye Mungu aliye hai,
Ndiye Mungu aliye hai,
mfalme wa milele.
Ndiye mfalme wa nini?
Wa milele.
Maana Yesu ni mfalme wa nini?
Ni mfalme wa milele.
Yesu ndiye mfalme wa nini?
Wa milele.
Haleluya, haleluya. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo, na mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Amina. Ndiyo. Hakuna.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ukiamini Yesu umeamini Mungu.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amina.
Rudia mwile chapitre 14. Kila kanisa ya kusema Mungu ni utatu ni ya nani?
Ni ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Kanisa yote ya kusema Mungu ni utatu ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kama ni kanisa yako ni ya nani?
Ni ya shetani.
Sisi tuko na kuonesha Mungu wa kweli. Biblia ilisema na uzima wa milele ni huu, wa kujua wewe Mungu pekee wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Sasa tunapenda tujue ule Mungu pekee wa kweli. Rudia pale kuja chapitre 14 verset 8. Oui, inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba.
Filipo akasema nini papa? Bwana. Akamwita kwanza nani?
Bwana.
Bwana.
Ndio.
Jeremia 16 inasema Bwana ndiye Mungu wa nini?
Ndiye Mungu wa kweli.
Manake huyu Filipo aliuliza me deja na iko na nusu ya response ya kuonesha gisi Bwana ni mmoja na ule Bwana jina lake nani?
Ndio. Ndio. Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Filipo akauliza nini? Vas-y frère.
Filipo akamwambia Baba, Bwana, utuonyeshe Baba,
Akamwambia akasema nini? Bwana utuoneshe Baba.
basi inatufaa.
Baba aseme Bwana utuoneshe Baba.
Ndio.
Tunapenda tuone Baba kama iko aye. Ule baba mwenye pengine anasemaka kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunaambia makanisa za kuhubiri vile ni za nani?
Ni za shetani.
Habana revelation ya Yesu.
Ndio.
Lakini sisi tunakwambia kia esele Dieu.
Ndio.
Mungu mmoja, ndio mwenye tuko naye hapa na jina lake ni nani?
Ndio. Amina. Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Il y a un seul Dieu.
Ndio.
Son nom c'est qui?
Yesu Kristo.
Jésus-Christ. Amina, amina.
Amina.
Rudilia pale. Witi Filipo akamwambia Bwana.
Inaandika hivi.
Oui frère.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Akamwambia nini? Bwana, utuoneshe Baba na inatufaa. Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akasema nini? Akajibia Filipo nini?
nimekuwa pamoja nanyi,
Filipo akajibia nini? Nimekuwa. Hapana, Baba amekuwa. Mimi amesema ni. Nimekuwa. Oui frère.
nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo.
Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu wewe hukujua. Ndio maana nataka kuambia nyewe wote wenye mko hapa, Yesu ndio Mungu mmoja.
Ndio.
Nyie mungali naenda kumisomo ya kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ule muutatu ni ya Warome.
Ndio.
Ndio maana leo tunaichoma kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Utatu ni ya watu gani?
Ya Warome.
Ya Warome.
Ndio.
Mwenye alianza kwa wanamuita Constantin kwa année 312.
Ndio.
Wakaitikia kwa année 325 mu Concile de Nicée.
Ndio.
Lakini Bakristo wa kwanza walikuwa wanajua kwamba Mungu ni mmoja na jina lake ni nani?
Ndio. Amina.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu mweza yote?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Filipo, Yesu akasema mimi mwenye ameniona ameona Baba, mie njo Baba.
Ndio. Ndio.
Yaani yengine lugha ni kusema Baba njo mwenye alikuwa kudunia.
Ndio.
Baba njo mwenye alikuwa okoa watoto wake kudunia.
Ndio.
Baba njo mwenye alikuwa okoa.
Ndio.
Esaïe 35, nikamatia Esaïe 35. Ukute kisi Yesu Mungu yeye mwenyewe njo alikuwa hapa kudunia. Mungu mwenye alikuwa okoa wanadamu na njo Mungu wa kukuokoa, njo Mungu wa kukusaidia. Son nom c'est Jésus. Un seul Dieu, un seul Dieu, Mungu mmoja, jina lake nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Oui frère,
Inasomeka hivi: muambie walio na moyo waoga,
oui papa. Muambie walio na moyo waoga, mukae na nguvu, msiogope.
mukae na nguvu, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi,
Tazama Mungu wenu, aha, atakuja na kisasi. Mungu iko na tabiri, atakuja kudunia, atakuja na kisasi, ndio.
na malipo ya Mungu.
Atakuja na malipo yake, ndio.
Atakuja yeye mwenyewe,
Atakuja yeye Mungu atakuja kudunia yeye na kufanya nini?
nyewe, nyewe na kuwaokoa ninyi.
Vedire Mungu mwenye atakuja kudunia, muandike ile verset bien.
Ndio.
Esaïe chapitre 35 verset 4 à 6.
Ndio.
Mungu anasema atakuja yeye mwenyewe, atakuja tuokoa yeye mwenyewe.
Ndio. Nyewe mwenyewe.
Mwenyewe alikuwa hapa kudunia, c'était Dieu lui même.
Amina, amina.
Amina, amina. Wengine wanasema eske Mungu anaweza kuwa mtu kweli? Eske Mungu kama Yesu alikuwa Mungu, jua nini aliliaka?
Na wewe kulia, na wewe auliake bwana. Eh? Amu kama Yesu ni Mungu, jua nini aliliaka? Na wewe mbona unaliaka? Biblia inasema Mungu aliumba mwanadamu kwa sura na mfano wake.
Wake.
Wewe unaliaka, maana wewe unalia unapenda Mungu asilie. Eh? Msomee verse ya kuonesha jinsi Mungu anaweza lia. Esaïe chapitre 42 verset 13. Biblia inasema Mungu atakuja yeye mwenyewe na kukuja tuokoa sisi. Mwenye alikia tuokoa ni Yesu Kristo. Yeye ndio Mungu pekee. Ndio maana Tito 2:13 nasomeka kwamba kuna Mungu mkubwa, Mungu mwenye aliyokuja onekana hapa kudunia, jina lake ni Yesu Kristo. Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Ndiyo.
Hii inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: Bwana atatoka kama mtu wa uhodari,
Hii Bwana atatoka, atakuja kama mtu. Biblia inasema Bwana atakuja kama nani?
kama mtu.
Atakuja kama mtu. Il viendra comme un homme. Amina, amina.
Amina.
Oui frère.
Bwana atatoka kama mtu wa uhodari,
Atatoka kama mtu wa uhodari, ndio?
ataamsha uwivu kama vile mtu wa vita.
Ndio. Ndio frère, vas-y.
Atalia, atalia,
Atafanya nini? Wakati atakuja okoa atafanya nini?
atalia,
Wakati atakuja okoa atafanya nini?
atalia.
Leo unasema aseme Mungu hawezi lia. Yesu njoo Mungu alifika dunia akalia. Jugisi na wewe unaliaka.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Biblia inasema ameumba mwanadamu kwa sura na mfano wake.
Wake.
Wewe unaliaka, unazania Mungu njoo asilie. Biblia inasema sasa atakuja hapa kudunia atalia.
Atalia.
Amina, amina, amina. Ndio maana tunamwambia magharibi ya leo, kila kanisa ya kusema Mungu ni utatu ni ya nani?
Amina. Ndiyo. Ni ya shetani,
Ya shetani. Kama ni kanisa yako ni ya nani?
ni ya shetani,
Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wale watatu ni mmoja. Kanisa kuhubiri vile ni ya nani?
ni ya shetani.
Lakini tumekuambia kweli, Biblia inasema hivi, wokovu haikutoka Roma.
Ndiyo, ndiyo,
Kisomo cha Kikristo hakikuanziaka Roma.
ndiyo,
Kisomo cha Kikristo hakikuanziaka Roma, kilianziaka Yerusalemu.
ndiyo, ndiyo,
Ndio maana Yesu anakuja anasema wokovu unatokea kwa Wayuda.
ndiyo, ndiyo,
Wayahudi walikuwa wanajua Mungu mmoja, un seul Dieu.
ndiyo.
Amina, amina.
Amina,
Deuteronome 6:4. Wayahudi walikuwa wanajua Mungu mmoja, hapana Mungu wa utatu. Ule Mungu wa utatu c'est un chien. Ule Mungu wa utatu c'est un démon. Amina, amina, amina.
amina.
Deuteronome 6:4 inasomeka nini? Wokovu unatokea kwa Wayuda. Ndio, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Oui frère. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu. Walikuwa najua kwamba kuko Bwana mmoja.
Moja,
Bwana wanajua kwa gisi Mungu wao ni nani? Mmoja.
moja
Mebarome wanakuja wanasema hapana, Mungu ni utatu. Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni makanisa za nani?
za shetani.
Amina, amina, amina.
Amina,
Ndio maana tuko hapa kukia dénoncer bila kuogopa mtu.
amina. Ndiyo,
Apocalypse chapitre 17 verset 14 frère. Na tuko namaliza puke mjue Mungu wa kweli. Un seul Dieu, son nom c'est Jésus-Christ. Ukiamini Yesu, Biblia inasema ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Kila kanisa ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni kanisa ya nani?
ndiyo, ni ya shetani.
Ya shetani. Unipatie mu Biblia nani ndio alibatizwa vile? C'est qui? Watupatie verset.
Ndiyo, amina.
Amina, amina. Apocalypse 17:14 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: Hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Oui frère. Aseme munyama sasa itasimama. Jinsi leo Mungu nasikia Papa wa Roma anasema mwanaume na mwanamke mwanamke na mwanamke wafunge ndoa, nao ni watu. Aseme wale watasimama watafanya nini?
hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Watafanya vita na Yesu na kusema kwamba Yesu haiko Mungu Baba. Ndiyo
na mwana kondoo atawashinda.
Biblia inasema, lakini ijapokuwa wanawezi simama wanafanya vita, lakini wanafanya vita na huyu Yesu, Yesu Kristo atawashinda. Ndio maana tuko hapa, tuogope mtu. Biblia inasema Yesu ameshinda kudunia. Amina, amina.
Amina,
Na sisi tuko washindi zaidi ya washindi. Amina, amina.
ndiyo, amina.
Biblia inasema yeye atafanya nini?
Hawa watafanya vita na mwanakondoo,
Watafanya vita na Yesu, ndio,
na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
na Yesu atawashinda. Kwa jua nini? Kwa maana Yesu ni Bwana wa mabwana.
na mfalme wa wafalme.
Biblia inasema Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa nini?
Wa wafalme.
Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndio Bwana, le Seigneur des seigneurs, le roi des rois.
Ndio roi.
Amina, amina.
Amina.
Aseme wapinga Kristo watashimamaka, wanasema Mungu ni utatu. Mungu na Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wale ni wapinga nini? Wapinga Kristo.
Kristo
Watakuwa wanapiga vita na Yesu Kristo, lakini Yesu atawashinda, maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
ndio falme.
Nikamatie kusome Zaburi 136, Zaburi 136 verset 1 à 4.
Zaburi. Zaburi.
Watashinda, watakuya wanapigana na Yesu, lakini hawezi weza Yesu. Ndio maana tuko hapa na mfalme, tuko hapa na Mungu mzima. Son nom c'est qui? Jésus Christ. Amina, amina.
Amina.
Psaume 136 verset 1 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: mshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana rehema yake ni ya milele.
Mshukuru Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana rehema yake ni ya milele.
Mshukuru Mungu wa miungu, kwa maana rehema yake
Mshukuru Mungu wa miungu, kwa maana rehema yake nayo ni ya milele.
ni ya milele.
Ndiyo, mshukuru Bwana.
Mshukuru Bwana wa mabwana,
Olo kitabu cha Ufunuo kilisema Yesu Kristo yeye ndio Bwana wa mabwana, bali wanasema tushukuru Bwana wa mabwana.
Bwana, Bwana, kwa maana rehema yake ni ya milele.
Endelesha. Kwa maana rehema yake ni ya milele.
Yeye anayefanya maajabu
Yeye ndiye anafanya maajabu.
makubwa peke yake.
Amina, amina, amina. Maanake Bwana wa mabwana, mfalme wa mafalme, jina lake nani?
Amina.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo
Yeye ndio Mungu mmoja, un seul Dieu.
moja.
Amina, amina, amina. Hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu Kristo.
Amina. Ndio, ndio,
Il y a un seul Dieu. Wasikwambie kuko Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hapana.
ndio.
Il y a un seul Dieu. Son nom c'est qui?
Ese Yesu Kristo.
Jésus Christ. Amina, amina, amina. Rudia mkile kitabu cha Tito, Tito 2:13, msikie kweli.
Amina,
Il y a un seul Dieu. Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Yeye ndio Mungu wa kweli. Wakati mtakuwa naomba, msiombe Mungu mwingine, mkuwe naomba Mungu mmoja na jina lake ni Yesu Kristo.
amina.
Oui frère, vas-y.
Inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Oui papa. Tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa.
Mwokozi wetu Yesu Kristo
Biblia inasema kuna Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye ndiye Mungu mkubwa, Bwana mkubwa.
mkubwa.
Mwokozi wetu ndiye Yesu Kristo, Mungu mkubwa ni Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina, amina.
Mwokozi ni wangapi mwa hii dunia?
Ni mumoya, mumoya.
Wamokozi ni wangapi? Nikamatie Hosea 13:4.
Ose.
Wamokozi ni wangapi? Il y a un seul sauveur. Mungu ndio mkombozi wa kwanza na wa mwisho. Wengine wanatuambiaga yeye Kimbangu, Kimbangu ndio mkombozi wa weusi. Wewe vile ulivitosha wapi? Mungu aliumba watu wangapi? Eh? Mungu aliumbaka sura moya, aliumbaka mtu mweusi.
Ndio, ndio,
Mtu mweusi ndio alitokea kama wazungu wale banani, aliumbaka mtu mmoja.
ndio,
Na Yesu alikuwa mweusi. Si ndio ile kweli?
ndio,
Sasa Barome banakuwa natuletea mafoto, amumwangalie foto, ndio huyu iko na koya koya ni mwekunda. Ile ni mabongo. Yesu alikuwa mweusi, alikuwa mweusi. Kwa nikupatie na verse Biblia iko wazi.
ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Oui frère, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: hata hivi mimi ni Bwana Mungu wako.
Oui. Tunapenda tujue kuko mamokozi wangapi. Biblia imesema tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa ukombozi wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa tuangalie kuko mamokozi wangapi? Oui frère.
Inasomeka hivi: hata hivi mimi ni Bwana Mungu wako
Oui papa. Hata hivi mimi ni Bwana Mungu wako toka nchi ya Misri.
toka nchi ya Misri, na hutajua Mungu mwingine
Oui frère. Hautajua Mungu mwingine ila mimi,
ila mimi, na hapana mwokozi kuliko mimi.
na hapana mwokozi mwingine kuliko.
Mimi.
Manake mwokozi ni Mungu wewe mwenye alikia tuokoe ule Yesu tu, yeye ndio mwokozi mmoja.
Ndiyo. Amina, amina.
Amina, amina, amina. Wasikwambia sema kuko mwokozi wa wakule na wakule. Il y a un seul Dieu mwenye alikia okoa dunia.
Ndiyo, ndiyo.
Son nom c'est qui? Jésus Christ.
Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Jean 3:16, mwenye alikia okoa dunia, mwenye alikia okoa dunia yote, globe terrestre, mwenye alikia okoa watu wote, son nom c'est qui?
Yesu Kristo.
Jésus Christ. Amina, amina, amina.
Amina.
Oui, inasomeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi.
Oui papa.
Yohane 3:16 inasomeka hivi.
Aha.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Kwa maana Mungu akapenda ulimwengu, oui frère,
hata kutoa mwana wake wa pekee,
akatoa mwana wake. Alivyopenda nini kwanza?
Alivyopenda ulimwengu.
Alipenda ulimwengu. Mfrançais, car Dieu a aimé le monde. Le monde c'est où? Wamizilima wanasema le monde, aseme ni kukamata Afrika na pale pembeni ile jo monde. Sasa hapa walisomeaka wapi? Hapa c'est le monde, le monde entier. Amina, amina.
Amina.
Kuko mokozi mmoja wa dunia mzima, wa weusi, wa wazungu, wa wambute, son nom c'est qui?
Ndio, ndio, ndio.
Jésus Christ.
Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana magharibi ya leo tunawaita.
Ndio,
Nikamatie Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres 2:37. Yesu Kristo ndio Mungu mmoja. Ukaitika Yesu, Biblia inasema ubatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kila mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, inakwambia sasa ungali katika dhambi.
ndio.
Ukikufa, mwenye atakukaribisha wa kwanza ni shetani.
Amina.
Maana katika Biblia hakuna mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, haiko.
Ndio, ndio.
Ile ni mafundisho ya Warome. Amina, amina.
Amina.
Oui, tuende frère.
Nani Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37 inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya
Oui. Oui, nasomeka nini? Oui papa. Wakati watu walisikia maneno ya mitume, ndiyo
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakawauliza Petro na mitume wengine,
wakauliza Petro na mitume wengine, ndiyo,
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu tufanye nini?
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
Petro akawaambia nini? Tubuni mukabatizwe kila mmoja. Nyie wote wenye muko hapa mumenisikia, kama unapenda Yesu, Biblia inasema utubu na ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, ndipo kutakuwa nini?
ndio, ndio, amina, ndipo utapata ondoleo la dhambi zenu.
Ndipo mutapata ondoleo ya dhambi zako. Kama ungayo ungule uko kule hauyajua gisi Yesu njoo Mungu mumoya, na hauyatubu, hauyabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ungali katika nini?
Ndio,
Zambi. Amina, amina, amina.
amina,
Wakati mtu ameamini Yesu, ni sharti atubu na abatizwe katika jina la nani?
ndio, la Yesu Kristo
Petro akasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, ndipo mutapata ondoleo ya nini?
ya dhambi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina, amina,
Yesu ndio Mungu wa kweli.
ndio,
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
ndio, ya SLG, ndio,
Iya esele Dieu. Na ndio mwenye tunawaachia hapa. Wakati mtakuwa naomba, msikuwe naomba Mungu mwingine.
ndio,
Kuwa naomba useme Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wangu, Baba wangu, Baba yangu. Amina, amina, amina.
amina.
Wengine wanasema Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Ule baba jina yako njoo nani kwa?
Nani?
Ambapo wakati unaona mtu anasema Baba yetu uliye mbinguni, asa ule baba jina yake nani kwa?
Nani?
Ni watu wenye wiko vipofu wanazania pale ndio kwenye Yesu aliishiaka.
Ndio,
Yesu si alishaka tuonesha kama baba ni nani.
ndio, amina.
Amina, amina. Aha, kamata Yohane 14:14, tujue kama baba ni nani. Yohane 14:14.
Yohane 14:14.
Oui. Yesu ndio Mungu wa kweli. Hakuna Mungu wa utatu. Mungu wa utatu c'est un démon, c'est un chien, c'est un païen.
C'est païen. Amina.
Ule Mungu wa utatu ni haramu. Haiko ndio Mungu wa Biblia. Mais Mungu wa Biblia ni Yesu Kristo. Un seul Dieu. Son nom c'est qui? Jésus Christ. Oui frère, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui, Yesu anasema nini papa?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Yesu anasema,
Aha.
inasomeka hivi: muniamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba.
Yohane 14:14. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Mkiomba neno gani kwa jina langu nitalifanya.
Oui. Ndio nitalifanya
Kama mkinipenda mutatii amri zangu.
kama mkinipenda, Amina, amina.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Mwenye anapenda Yesu ubarikiwe, ukie ujiunge nasi. Tunakuwaka kuropwe Malera, kuya ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ataondoa dhambi zako. Nyie wote wenye mulitusikia, Mungu awabariki magharibi ya leo. Amina, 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 amina.
Amina.
Haleluya.